Wakanda Forever. May your soul rest in power, champ. Wote tunajua kuwa Black Panther 2 Wakanda Forever itatoka hapo mwezi wa 11 mwaka huu 2022. Kumekuwa na speculation nyingi sana kuhusu story itakuwa vipi na nani hasa atakuwa Black Panther. Wengine wanasema Shuri, wengine wanasema M'Baku, na wengine wanasema Killmonger atarudishwa kuwa hai, na wengine wakina sisi tunatamani sana wamtafute mtu mpya ili achukue nafasi ya Chadwick Boseman kama T'Challa, au ikishindikana basi wamfanyie T'Challa awe variant kutoka dunia nyingine kabisa. Kuhusu variant unaweza kunielewa kama ulicheki TV show ya Loki au ulipata nafasi ya kuangalia Doctor Strange 2 Multiverse of Madness.
I've been dubbed many names by many people. A ruler, a conqueror. Some of us. New worlds meant only one thing: new lands to be conquered. Into all-out war. Each variant fighting to preserve their universe and annihilate the others.
Tukiachana na nani atakuwa Black Panther, swali lipo pia kuhusu adui wetu ndani ya Black Panther 2 ambaye anaitwa Namor. Ni nani huyu mchizi? Kama ulipata nafasi ya kuangalia DC Universe, kuna movie inaitwa Aquaman, yani kuhusu viumbe hivi kutoka mji wa kale sana unaitwa Atlantis, ambao mwanzoni kabisa ulikuwa juu ya ardhi, ila kwa sababu za hapa na pale huu mji ukaja kuwa ndani ya maji. Na kama ulipiga D ya biology kama mimi form 4, tulijifunza kuhusu genetic mutation, yani hawa watu wa Atlantis kadri miaka inavyozidi kwenda, mabadiliko ya kigenetics yalitokea ambayo yaliwawezesha kuishi ndani ya maji. Historia ya Namor sasa inafanana sana na story ya Aquaman, yani wote hawa ni viumbe kutoka huko Atlantis, ila Marvel sasa wameamua kubadilisha story ili isifanane kabisa na story ya Aquaman. Ila sasa kuna rumors zimetoka kuwa wameamua kubadilisha story ya Namor kutoka mji wa Atlantis katika hadithi za kale za Kigiriki kwenda katika mji mwingine kabisa katika ulimwengu wa Mayan civilization. Yani katika story ya Aquaman tunakumbuka kuwa Aquaman huyu ni mtoto huyu wa binadamu wa aliyekuwa baharia na kapteni wa meli na malkia wa Atlantis, mji huu wa Kigiriki wa zamani uliozama ndani ya maji. Ila kwa Namor sasa kuna utofauti mdogo kiasi. Yaani badala ya kuwa na malkia kutoka Atlantis tunakuwa na malkia kutoka katika empire hii ya Mayan people, ambao kuna mji fulani hivi ambao ulizama miaka mingi sana iliyopita ndani ya bahari ya Atlantic. Je, ulimwengu wa watu wa Maya ni ulimwengu wa aina gani? Ulimwengu wa watu wa Maya ni ulimwengu wa watu wa kale sana uliokuwa katika ardhi ya nchi kama Guatemala, Mexico, El Salvador na Honduras ya sasa. Jamii ya watu wa Maya enzi hizo walicontribute vitu vingi sana katika dunia, kuanzia ishu za kilimo, uinjinia, mawasiliano, na pia walikuwa na kalenda yao kabisa ambayo ilikuwa na uwezo wa kupredict kupatwa kwa jua. Na kama ulipata nafasi ya kucheki movie kama Apocalypto, ile jamii uliyoiona sasa ndo jamii ya watu wa Maya, na ulimwengu ulikuwa na miji na vijiji pia. So inasemekana kama ilivyo kwa watu wa Wakanda kumwabudu mungu wao anaitwa Panther, hawa watu wa jamii ya Namor pia walikuwa na mungu wao anaitwa Jaguar.
A warrior shaman received a vision from the panther goddess Bast, who led him to the heart-shaped urn.
Hapa unaweza kupata picha kuhusu uhusiano mkubwa sana wa watu wa Wakanda na watu wa nchi ya Namor. Na kama uliangalia Avengers The Endgame, Nakoe alitoa hinti hapa kuhusu tetemeko lililotokea ndani ya bahari ya Atlantic, na kuna uwezekano mkubwa hili tetemeko lilisababishwa na watu wa nchi ya Namor.
Get a reading on those tremors?
It was a mild subduction under the African plate.
Do we have a visual? How are we handling it?
Nat, it's an earthquake under the ocean. We handle it by not handling it.
Na mtu anayecheza nafasi ya Namor ameshajulikana tayari na anaitwa Tenoch Huerta, ni mchizi fulani hivi kutoka Mexico pia. Na kama umepata nafasi ya kuangalia TV show inaitwa Son of Anarchy au spin-off yake inaitwa Mayans, utajua kuwa kuna influence kubwa sana ya Mayan Empire katika watu wa sasa wa Latin America, kiasi kwamba kuna group la waendesha pikipiki ndani ya TV show walijiita Mayans. Ila hii jamii kama ilivyo Wakanda ilikuwa haijulikani na watu duniani, ila kuna rumors sasa kumhusu Riri Williams, genius mpya huyu, ndiye alitengeneza hii teknolojia iliyoweza kuloketi eneo ambalo hii nchi inapatikana. Kwa wale wasiomfahamu, Riri Williams ni genius wa kike huyu anayesoma chuo kikuu cha taasisi ya teknolojia cha Massachusetts almaarufu kama MIT. Chuo cha kibabe sana hiki, yani wenye F za physics kama sisi hatuwezi soma pale. Riri Williams ndo mrithi mkuu wa Iron Man na ataenda kwa jina la Iron Heart, na kuna TV show yake mpya kabisa inakuja very soon na tutakava kuanzia episode ya kwanza hadi ya mwisho.
Ila tutamuona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Black Panther 2 Wakanda Forever baada ya Shuri kumwalika Riri Williams ndani ya Wakanda. Kumbuka movie yetu ya Black Panther 1 ilipoishia, T'Challa aliamua kutengeneza center ya sayansi na teknolojia nchini Marekani, itakuwa kwa inashare teknolojia ya Wakanda. Na hii center ilijengwa ndani ya mtaa aliokulia Killmonger. So nadhani hii ndio ilikuwa linki iliyowakutanisha Shuri na Riri Williams. Kwa uhakika zaidi itabidi tusubiri trailer yetu ya kwanza kabisa ikiachiwa au tukipata muda kabisa kuangalia movie yetu pendwa hapo Novemba mwaka huu. Wakanda Forever, rest in peace Mr. Chadwick.